Jahazi TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wetu popote pale unapotuangalia, karibu katika kipindi cha Amka na Jahazi, ambapo tutakusomea kurasa za mbele ya magazeti mbalimbali tuliokusanyia mezani kwetu kwa siku ya leo, likiwemo gazeti la nyumbani la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Kawaida sipo peke yangu studio, mimi ni Abdul Hamid Isa, mwenzangu ni Hanifa.
Hanifa Ninga.
Habari za asubuhi?
Salama, vipi hali yako?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Na mimi nafurahi kukuona uko poa na asante.
Umependeza.
Nashukuru sana, wewe pia umependeza, unaonekana vizuri.
Asante sana. Na mtazamaji, kumbusha kwamba usahau kusubscribe, kulike, kushare na comment Jahazi Online TV ili uwe mmoja kati ya mwanafamilia wetu unaweze kupata vipindi vyetu mbalimbali, habari, bila kusahau michezo na burudani, na mcheza kwao hutunzwa Hanifa.
Ni kweli kabisa.
Tuanze na Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi.
Na Zanzibar Leo hapa kwa gazeti la Ukweli na Uwazi ameandika kuwa Rais Samia asamehe wafungwa 1036. Rais Samia asamehe wafungwa 1036, 22 waachiliwa huru, 1014 wapunguziwa adhabu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uhakika. Ukweli na uwazi kumradhi. Lakini vile vile hapa wameendelea kwa kuandika kuwa hali ni shwari DCP Misime. Hali ni shwari DCP Misime. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini vile vile kuna habari nyingine hapa naona wameandika kuwa serikali kutumia dola 400, milioni 400 ufukiaji bahari. Serikali kutumia dola milioni 400 ufukiaji wa bahari. Ukurasa wa tatu ndipo ambapo utapata undani wa taarifa hii katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini vile vile kuna taarifa nyingine hapa ameandika kuwa chuo cha uvuvi kujengwa Shumba mjini. Chuo cha uvuvi kujengwa Shumba mjini. Undani wa taarifa hiyo pia unapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Kuna taarifa nyingine hapa ameandika Ouattara aapishwa kuiongoza tena Ivory Coast. Na undani wa taarifa hiyo utaupata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Sasa mimi nirudisha kijiti kwako uweze kuendelea huko.
Basi Mwanahabari laandika ukurasa wake wa kwanza limepambwa na habari mbalimbali ikiwemo miaka 64 ya uhuru, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atoa msamaha kwa wafungwa 1036, 22 kati yao waachiwa huru jana, huku 1014 wakipunguziwa adhabu zao na kuendelea kubaki magereza kutumikia sehemu ya kifungo vilivyobaki. Hiyo ndio habari iliyopata uzito wa juu kwa siku ya leo katika gazeti hili la Mwanahabari, inasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu. Hali ya utulivu ya tawala siku ya uhuru yamalizika kwa amani, ni katika mitaa mbalimbali Dar es Salaam, Mbeya, Dodoma, Mwanza, Arusha na maeneo mengine nchini. Lakini jeshi la polisi latoa wito kwa wananchi kuendelea kuzingatia kanuni za kiusalama. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini ukurasa wa tatu inasomeka kwa undani zaidi. Watumishi NCAA watakiwa kufanya kazi kwa bidii kuenzi miaka 64 ya uhuru, lakini serikali yataja vipaumbele vikuu sekta ya uwekezaji kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Hilo ndo gazeti la Mwanahabari katika habari hizo za kitaifa laandika hivyo. Tuendelee katika gazeti jingine.
Na sasa hivi hapa mkononi mwangu kuna gazeti la Mwananchi ambapo wao wameandika habari kuu hapa ikisomeka kuwa siku ya uhuru, shughuli za simama, biashara, shughuli nyingine za umma za fungwa, wananchi wakisalia majumbani, ukimya mitaani watawala, ulinzi waimarishwa, wasio na vitambulisho warejeshwa watokako. Kwa hiyo inatakiwa mtu anapotembea bwana hapa atembee na kitambulisho. Hauna kitambulisho?
Utarejeshwa utokapo.
Hakuna maelezo mengi, lazima uwe na kitambulisho. Lakini tunaendelea pia, kuna nukuu hapa, na nikianza kwa kunukuu, ameandika kuwa sijaona mtu anayehangaika kutafuta mahitaji kwa sababu maandalizi yalifanyika.
Ndio.
Kingine, mtandao upo haujakatwa kama siku ile Oktoba 29, hivyo mtu hawezi kuteseka. Na nukuu hiyo ni ya kwake Abdurrahim Maulidi, mkazi wa Magomeni. Na habari hii pia iko katika ukurasa wa pili mpaka wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari picha hapa ambapo wameandika kuwa picha mbalimbali zikionyesha mitaa ambayo kwa kawaida huwa na pilika pilika nyingi ikiwa ni kimya jana, kufuatiwa wito wa serikali kuwataka wananchi kusalia majumbani kujiepusha na maandamano jana.
Ndio.
Na sasa tukienda kwenye habari nyingine, hapa ameandika kuwa Chadema ilivyopitishwa kwenye tanuri la moto. Mwaka 2025 umekuwa mgumu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutokana na mashambulizi makali ya ndani na nje kilichopata, jambo ambalo wachambuzi wa siasa wanaeleza kuwa wamepitishwa kwenye tanuri la moto. Ukurasa wa 10 katika gazeti la Mwananchi utapata undani wa taarifa hiyo. Taarifa nyingine hapa imeandikwa kuwa hasira za Kamchape zilivyosababisha mauaji Kigoma. Unataka kujua ni mauaji gani? Ilikuwaje? Sababu ilikuwa ni nini? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa 4 ndipo ambapo utapata undani wa taarifa hiyo. Na taarifa nyingine hapa imeandikwa kuwa sababu nchi za Afrika Magharibi kutawaliwa na mapinduzi. Sababu nchi za Afrika Magharibi kutawaliwa na mapinduzi ni sababu gani?
Zimeandikwa hapo.
Zimeandikwa katika ukurasa wa 13 wa gazeti hili la Mwananchi. Turudi kwako tuendelee na Wamachinga tusikie kwao wanasema nini.
Basi Wamachinga sauti ya wanyonge nasema hali ni shwari Mbeya, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Arusha, sherehe za uhuru zamalizika kwa utulivu. Waziri Simbachawene awashukuru Tanzania kutunza amani. Jeshi la polisi latoa taarifa utulivu, waandamanaji watia agizo la kukaa nyumbani. Waliokwenda makazini watambuliwa kwa vitambulisho. Leo shughuli za ujenzi wa taifa za rejea kama kawaida. Hiyo ndio habari iliyopata uzito wa juu kwa siku ya leo katika gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini bilioni 6.7 kutibu wagonjwa wasio na uwezo matibabu ya kibingwa. Lakini Rais Dr. Samia asamehe wafungwa 1036. Profesa Kitila atangaza vipaumbele vipya uwekezaji nchini, fursa kwa vijana. Habari hii ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini mtazamaji inasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili, na gazeti la Wamachinga halina la ziada katika habari hizi za kitaifa kwa siku ya leo. Tuendelee katika gazeti jingine.
Na sasa hivi ni zamu ya Jamvi la Habari, wenyewe wanaliita gazeti lako. Habari ambayo imepewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wameandika kuwa Gen Z wagoma kutumika.
Kabisa.
Nadhani ni jambo la busara pia. Wamefanya jambo la busara kugoma kutumika katika maslahi ambayo ni mabaya, ni jambo hayana faida.
Hayana faida. Ndio.
Kwa hiyo hapa ameandika kuwa Gen Z wagoma kutumika, wakwepa shinikizo la wanaharakati, viongozi Chadema waliotaka waandamane nchini kufanya vurugu.
Ndio.
Wakwepa shinikizo la wanaharakati, viongozi Chadema waliotaka waandamane nchini kufanya vurugu. Wakubaliana na wito wa serikali kupuuza vurugu, utulivu watawala maadhimisho ya uhuru, salama za nchi kwanza, mengine baadaye, za tawala mitandaoni. Ukurasa wa 4 unaweza kufahamu zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Na tukiendelea hapa katika taarifa nyingine, wameandika kuwa mpotoshaji kuhusu graffiti apigwa ufutaji post. Mpotoshaji kuhusu graffiti apigwa ufutaji post. Na undani wa taarifa hiyo utaupata katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine wameandika kuwa nchi kwanza, mengine baadaye. Nadhani kama ni mwendelezo huu wa hii taarifa ambayo tumetoka kusoma hapa juu ya Gen Z wagoma kutumika, lakini vile vile yenyewe pia ni ukurasa wa 4 wa taarifa gazeti hili la Jamvi la Habari.
Kabisa.
Mimi nadhani sina la ziada katika upande wa Jamvi la Habari. Turudi kwako tuendelee, tuwasikie Majira nao wameandika nini siku hii ya leo.
Majira kwa siku ya leo ukurasa wake wa kwanza umepambwa na habari mbalimbali ikiwemo habari kuu nchi ya tulia tuli ni kuhusu yaliyoitwa ni maandamano, polisi wafunguka wakanusha upotoshaji mitandaoni, wathibitisha usalama wa nchi kuwa shwari kila kona nchini. Hiyo ndio habari iliyopata uzito wa juu kwa siku ya leo na inasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini Rais Samia atoa msamaha kwa wafungwa nchini. Lakini Coca-Cola kwanza yaadhimisha miaka 30 ya ukuaji wake Tanzania. Ni mpenzi wa kinywaji gani?
Mimi unajua Dr. Janabi pamoja na madaktari wengine wanatushauri sana kutumia juisi za matunda. Kwa hiyo vinywaji baridi hivi si mpenzi sana, japo natumia lakini si mpenzi sana.
Ndo mtumiaji wa kinywaji gani kwa vinywaji hivi?
Mimi napenda juisi ya matunda kama nilivyokuambia, napenda juisi ya embe ikichanganywa na passion, kukiwa na juisi ya nanasi, kukiwa na tropical smooth, sijui makorokoro gani, lakini juisi ya matunda.
Naomba niendelee.
Mimi kuruhusu uendelee.
Basi MSD yashiriki kongamano la UVIDA 2025. Lakini kuna habari nasema Simbachawene washukuru wa Tanzania kutunza amani. Habari hii kwa ukurasa wa kwanza, ukurasa wa tatu nasomeka kwa undani zaidi.